Sehemu ya tano, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Lameki alikuwa amefanikiwa kufika kwenye ile lodge ambayo Dennis pamoja na Isabella walikuwa wamefikia, na ilikuwa na mara baada ya yule dereva bajaji kumpeleka kule kule ambako alikuwa amempeleka Isabella pia. Na Lameki alikuwa amefanikiwa kumwokoa Isabella kwenye hatari ya kubakwa kwa sababu Dennis alikuwa anataka kumbaka Isabella kwa nguvu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu ya sita ya simulizi nzuri inaitwa Adui wa Maisha. Mtunzi anaitwa Lisa wa Mariam. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nikukumbushe tu kwamba kama hutaipata katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix, basi simulizi hii utaipata kwenye application nzuri ya kisasa kabisa ya SmixApp, ambayo huko kuna simulizi nyingi ambazo nyingi ni mpya kabisa ambazo hujawahi kabisa kuzisikiliza. Isabella aliinuka haraka na kukimbilia alipokuwa Lameki huku akiwa analia. Yaani leo nakwambia kwamba utajuta Dennis. Nataka uniambie ni kwa nini ulimtorosha Isabella siku ya harusi yangu? Yaani wewe unanichezea mchezo mimi Dennis? Na nimegundua kwamba wewe ndio umemjaza maneno Isabella kwamba mimi ndio nahitaji kumuua. Sasa leo sikuachi, yani ama zako ama zangu mimi. Lameki alizungumza vile kwa hasira kweli kweli na kuanza kumpiga Dennis. Isabella alikuwa anahisi kabisa Lameki anaweza kuua kutokana na hasira ambazo alikuwa nazo. Aliwaita wahudumu waje kumzuia Lameki asiendelee kumpiga Dennis, na huku alikuwa anapiga simu polisi vile vile. Dennis alikuwa ameshapigika sana, japo naye alikuwa anajitetea, lakini hakufua dafu kabisa kwa Lameki. Damu zilikuwa zinamtoka puani mara baada ya kupasuliwa. Polisi walipofika walimkamata Lameki na Dennis akapelekwa hospitali. Lameki alitoa maelezo yake kuhusu kilichotokea mpaka kupigana na Dennis, mpaka kufikia hatua ya kumuumiza kabisa. Dennis mimi ni rafiki yangu kabisa, na Isabella mimi ni mpenzi wangu. Mimi nilienda pale kwa ajili ya mwanamke wangu Isabella. Sasa nilipofika nilikuta anataka kumbaka, ilibidi nimpige. Sasa kama Isabella alienda lodge na rafiki yako, uone kabisa kama walikuwa wameshakubaliana hilo. Askari akauliza vile. Hapana, Dennis alimteka Isabella siku ya harusi yangu. Akamdanganya kwamba mimi ndo nilipanga kumuoa, ndio yeye akajifanya anamsaidia. Nimekuja kujua hayo baada ya Isabella kuja nyumbani. Alikuwa anahisi kwamba kweli mimi nilikuwa na dhamira hiyo ya kwamba nilituma watu wamteke na wamuue. Alijibu vile maswali yote aliyokuwa anaulizwa Lameki, na baadaye ikawa ni zamu ya Isabella kujibu. Walimuuliza jinsi ilivyokuwa mpaka kufika pale lodge na rafiki wa Lameki, naye alisema kwamba ni kweli alitekwa, na pia akasema kwamba Dennis alijidai kwamba ndio mtu aliyekuwa anamsaidia na kumwambia Lameki ndio alipanga mipango yote, wakati sio kweli. Ndio sasa mkaamua kwenda lodge au? Lodge nilienda tu kwa sababu nilikuwa naamini kwamba yeye ndio msaada wangu, na kila mtu alichukua chumba chake, wala hatukuwa katika chumba kimoja. Lakini baadaye akanigeuka na kuanza kunitaka kimapenzi. Nilipokataa ndo akawa ananibaka. Haikuishia hapo tu, Isabella alieleza kila kitu ambacho alikuwa anakijua. Maelezo yake yaliwastaajabisha sana polisi. Inabidi Dennis pia naye akamatwe, alafu tuchukua maelezo yake. Nendeni nyumbani, tukiwahitaji tutawaita tena, alizungumza vile polisi mkubwa wa kituo. Lameki pamoja na Isabella walitoka nje, walitembea kusudi kuelekea stendi, lakini kila mtu alikuwa kimya tu, hakumsemesha kabisa mwenzake. Walikuwa ni kama ndo kwanza walikuwa wanakutana kwa mara ya kwanza. Lameki alishindwa kabisa kuvumilia, akavunja ukimya. Isabella, hivi bado unanipenda mimi kweli? Mimi sihitaji maswali yoyote kwa sasa. Lazima nikuulize Isabella, tambua kwamba kila kitu kilichotokea hakikuwa dhamira yangu mimi, na haya yote yalisababishwa na Dennis. Kwa hivyo natakaje sasa? Nakupenda. Nataka turudishe mapenzi yetu Isabella. Hivyo unaweza kumpenda mtu ambaye ameshampenda mtu mwingine tayari? Isabella naye akauliza vile. Unamaanisha nini Isabella? Hujanielewa si ndio? Namzungumzia mpenzi wako wa sasa Jenny. Kwanza usizungumze kitu, lakini jibu langu nimeshaelewa kabisa ni kwa upande gani. Isabella alijibu vile akiwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa hana mpango tena na Lameki. Okay, sasa ndo naamini kwamba ni kweli ulimpatia Jenny barua kusudi aniletee mimi siku ya harusi kuniambia kwamba unitaki tena. Usiniudhi Lameki, sawa? Mimi sijawahi kabisa kumpa Jenny barua yoyote na sijui hata aliipata wapi. Kwanza mwandiko wangu hujui mpaka useme kwamba niliandika mi barua. Tafuta hiyo barua, angalia vizuri ndio utajua aliandika nani. Ile siku mimi nilijikuta nilikuwa nachanganyikiwa kabisa. Sikuweza hata kuchunguza mwandiko wala kitu gani. Lakini Isabella, sisi tunapendana, naamini hilo. Ni kwa nini tusiamue kurudisha mapenzi yetu?
Mimi Jeni sio chaguo langu kabisa Isabela. Kwanza sintampa tena nafasi. Wewe ndio mwanamke ambaye nilikuwa nakupenda. Na nitafanya kila ambalo naweza mpaka Jeni akamatwe. Lazima seme barua alipewa na nani. Huenda kuna siri kubwa sana inaendelea ambayo mimi na wewe hatuijui. Labda alipewa na Dennis. Sasa mimi nitajua tu na nitawafunga wote. Lakini nakuomba sana tusiachane mke wangu. Mimi nakupenda sana Isabela. Naomba nisamehe kwa kitu ambacho nilichofanya kwa na Jeni. Na tena nakuahidi kwamba sintokuwa na mazoea naye tena. Kwanza nimeshamfukuza tayari. Naomba tuwe wote tuweze kuwatokomeza maadui zetu mpenzi. Tuwaonyeshe jinsi gani mimi na wewe tunapendana. Tunapokuwa tunakwaruzana na kuonyesha kwamba tunaachana, maadui zetu ndio wanafurahi. Lameck alikuwa anazidi kumsihi mpaka Isabela alikubali mapenzi yakarudi upya, kwa sababu naye kiukweli alikuwa anampenda sana Lameck. Dennis alikamatwa akiwa kule kule hospitali. Jamani, mimi sina kosa lolote, yeye ndio aliyonipiga. Sasa mbona mnanikamata mimi? Alafu mimi bado naumwa ujue. Mnanipelekaje polisi sasa? Dennis alizungumza vile kwa ukali kweli kweli. Tukifika kituoni ndio utajua kosa lako. Afande wewe niambie tu mimi nimefanya kitu gani hapa hapa. Afande hakumjibu Dennis mpaka walifika kituoni. Kuna kesi kubwa ya kujibu. Kwanza ulimteka Isabela siku ya ndoa yake, na kosa jingine ulitaka kumbaka na pia umesababisha hasara. Kwa hivyo utapelekwa rumande ukisubiri kwenda mahakamani. Dennis alionyesha kuchanganyikiwa kweli kweli. Aliomba aitwe Jeni kusudi amuombe msaada. Jeni alipigiwa simu na kufika kituoni. Dennis akaamua kumweleza kila kitu Jeni. Jeni hawezi kabisa kuamini. Lameck amenifungulia kesi ya kumteka Isabela. Nimekuita hapa kusudi niwekee dhamana. He, hiyo unajua maana ya kumdhamini mtu wewe? Mimi siwezi Dennis. Sihitaji matatizo kabisa, alizungumza vile Jeni kwa sauti ya chini. Hutaki matatizo wakati wewe ndio umeandaa mpango mzima wa kumteka Isabela. Kabla hajamaliza Jeni akamkatisha pale pale. We. Usinipe kesi mimi. Kwani wale watu wa kumteka Isabela aliwaleta nani, si wewe? Si wewe ndio uliniambia jambo hilo kwamba tumteke Isabela? Ngoja nikwambie, huyo Lameck mwenyewe hata mimi amenipiga sana. Nikikusaidia atajua kwamba tumeshirikiana, kwa hivyo wewe tulia tu. Jeni alijikuta akiwa anamkana kabisa Dennis. Kwa hivyo hutaki kabisa kunisaidia, si ndio? Ngoja nikwambie kitu Dennis. Mimi sitaki mazoea kabisa na wewe. Na kushangaa ni kwa nini bado unanipigia simu na msinitafute mimi, sitaki kabisa. Ulisema kwamba nikupe pesa, unataka kwenda mbali. Na mwisho wa siku matatizo umeyaleta mwenyewe. Kwa nini hukuondoka sasa wakati pesa nilikupa? Jeni alizungumza vile kwa hasira akiwa anamlaumu sana Dennis. Hebu naomba nisaidie basi kwanza ya mambo yasifike mbali. Na kama nikikutolea dhamana mimi Lameck atajua kabisa kwamba tunashirikiana. Kwa hivyo sitoweza kabisa. Jeni aliondoka zake, Dennis alibaki tu na huzuni. Nitafungwa mimi na pesa sina, wala mtu yeyote wa kunisaidia sina. Dennis alikuwa anawaza mambo mengi sana. Akaamua kumwomba yule afande ampigie simu Lameck. Mara baada ya masaa 4 kupita, Lameck alifika pale kituoni. Lameck, naomba sana unisaidie nitoke hapa kusudi unifutie hii kesi. Maisha yangu nayajua vizuri yalivyo magumu rafiki yangu. Hata baiskeli tu sijawahi kabisa kuimiliki. Nikifungwa sasa unafikiri itakuwaje? Na mjomba akijua issue atanifukuza kabisa hata pale kwake ambapo nakaa. Mimi sina kosa kabisa Lameck. Jeni ndiye aliyefanya kila kitu, hadi barua aliandika yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa anakupenda, kwa hivyo hakutaka kabisa umuoe Isabela ile siku. Unajua sikuelewi kabisa Dennis. Roho yangu imeniuma sana unajua. Yaani mmemteka Isabela, mkamtesa, mmemjaza sumu kusudi anichukie mimi. Yaani siku zote kumbe alikuwa anamtaka Isabela na kuniigizia mimi kama mwema kwangu. Naomba nikwambie kitu. Sihitaji kabisa kusikia ujinga Dennis. Sina huruma kabisa na wewe kama ulivyokosa huruma kwangu. Kesi sifuti mpaka niwafikishe mahakamani wote, sheria ifuate mkondo wake. Lakini pia mimi sio rafiki yako tena kuanzia sasa. Jua hilo. Lameck alizungumza kwa hasira sana kisha akaondoka. Akarudi tena nyumbani kwake na kumkuta Isabela akiwa anapika. Alimkumbatia na kisha kumbusu. Isabela, sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa. Lazima tuwafunge kabisa wa maadui zetu wote. Yaani kumbe Jeni ndiye aliandika ile barua ya uongo na kisha kuniletea. Yaani siamini kabisa kama watu zetu wa karibu ndio wanatufanyia mambo kama haya. Hakika Mungu hamfichi kiumbe mnafiki. Kwa mpole tu. Itabidi tufuatilie taratibu. Basi poa, lakini waendelee kupika, mimi naenda kwa mama mara moja maana aliniita alafu nikawa nimeshindwa kwenda. Lameck aliaga vile na kisha kwenda kwa mama yake.
Mama, nimeitika wito maana tangu juzi sikuwa nimepata muda, ndio nimeamua kuja leo. Nataka tuzungumze kuhusu Jeni mwanangu. Unajua sijapenda kabisa ulivyofanya. Umempiga kwa kiasi kikubwa sana bila kujua kama yule ni mwanamke na hutakiwi kabisa kumfanya kama vile. Mama, kwanza mimi sitaji kabisa kusikia hilo jina la Jeni. Sitaji kabisa kusikia kwenye masikio yangu. Mimi nishamrudisha Isabela nyumbani tayari. Asa kwa nini umefanya hivyo? Na Jeni itakuwaje sasa? Hujui kama unamuumiza mtoto wa watu? Ina maana kwamba sasa hivi Isabela ndo unamuona mtu, si ndio? Mama, kama nilivyokuambia kwamba nisharudiana na Isabela, huyo Jeni ndio chanzo cha mambo yote yaliyotokea kama hujui. Kwanza kesho nampeleka polisi kwa mambo aliyonifanyia. Lameki alizungumza vile kwa msimamo mkali kweli kweli. Mambo gani ambayo Jeni amefanya mpaka umpeleke polisi? Mama yake na Lameki aliuliza vile. Nadhani mama unaelewa kila kitu kilichotokea. Harusi yangu ilivyovunjwa na Jeni ndio anahusika kwa kila kitu. Halafu alimteka Isabela na lengo kubwa alitaka wamuue kabisa. Na sasa mimi simtaki tena yule mwanamke ule. Mama Lameki alishangaa sana mara baada ya kusikia vile, lakini hakutaka kabisa kuyapinga maamuzi ya mwanae. Siku iliyofuata Jeni alikamatwa na kupelekwa polisi, aliwekwa selo mpaka siku ya kwenda mahakamani ilipofika. Lameki hakuwa na masiara hata kidogo. Alikuwa anahakikisha anawafunga maadui zake wote. Jeni hakuamini kabisa kama eti Lameki yuko tayari kumfunga. Alipata hofu sana Jeni. Wakati Jeni amepanda kwenye gari kusudi afikishwe mahakamani, aliishiwa nguvu kabisa, alianguka na kuzimia. Alipelekwa hospitali na kupewa matibabu ya haraka. Polisi walikuwa wanasubiri nje tu na mara dokta akatoka. Tatizo kubwa linalomsumbua ni presha na pia mgonjwa ana ujauzito, kwa hivyo kama atapata taarifa za kushtuka inaweza kupelekea ujauzito wake kuharibika, lakini kwa sasa amepumzika. Alimaliza kuzungumza vile dokta na kisha kuondoka. Kesi iliahirishwa kutokana na mtuhumiwa mmoja kuanguka ghafla. Lameki pamoja na Isabela waliamua kurudi nyumbani wakiwa wanasubiri tarehe nyingine ambayo walikuwa wamepangiwa. Isabela, mke wangu, nataka tukienda mahakamani uzungumze vizuri, yani usisahau kitu chochote kile, alizungumza vile Lameki. Na kabla Isabela hajajibu, mamake na Lameki alipiga simu. Nasikia Jeni ana ujauzito na tena ni wako, hivi ni kweli au nini? Wewe umepata wapi hizi taarifa mama? Nimepigiwa simu nikaambiwa hivyo. Subiri kwanza nakuja huko huko, alijibu vile Lameki na kisha kukata simu. Vipi, kuna tatizo? Isabela aliuliza vile. No, ngoja kwanza natoka kidogo na nikirudi tutazungumza. Lameki hakutaka kabisa kumwambia chochote Isabela. Aliamua kutoka mpaka kwa mama yake na walikutana. Jeni hawezi kuwa na mimba yangu mama. Atakuwa amenichezea tu mchezo kwa sababu ya kesi, lakini mimi siwezi kujali. Na msimamo wangu siwezi kabisa kubadilisha. Mimi kanipigia simu wakati yupo hospitali akaniambia kwamba mwanao anataka kunifunga, lakini mwambie nina mimba yake. Nilipotaka kuzungumza naye vizuri simu ilikatwa. Kumbe ilikuwa ni simu ya nesi, alikuwa ameazima tu. Maana nilipiga nikajibiwa kwamba mgonjwa amepumzika. Mama, naomba nipeleke huko huko hospitali ambako Jeni yupo. Lameki alimwomba vile mama yake na kisha waliondoka kuelekea kule hospitali. Walipofika Lameki aliomba kuzungumza na Jeni. Umefuata kitu gani hapa? Mimi sitaji kabisa kuzungumza na wewe. Jeni alizungumza vile kwa alikuwa anajitia kwamba hataki kabisa mazoea na Lameki. Usinipande kichwani sawa? Kuja kwangu hapo usifikiri kama mimi nakupenda sana ama nakujali sana. Shida yangu nataka kujua ukweli, una mimba ama unasingizia? Lameki aliuliza pale kwa hasira kweli kweli. Ndio, mimba ninayo. Okay, naomba kaniwekee mkojo wako kwenye hiki kikopo sasa hivi. Sasa si nitoe hapa alafu twende hospitali yote tukapime. Sina haja kuongozana na wewe. Polisi wapo hapo nje wanasubiri upate nafuu kusudi urudi tena rumande. Kwa nini unione huruma kabisa na hali yangu Lameki? Waambie basi wanifungulie pingo, mimi ni mama wa mtoto wako. Jeni alizungumza vile. Nyamaza kimya, anasema. Yaani hapo huwezi kutoka mpaka kesi yako itakaposomwa. Kaweke mkojo fast, anataka kuondoka mimi. Si unasema kwamba na mimba wewe? Sasa nitajua tu. Alizungumza vile Lameki akiwa yuko serious kweli kweli. Alijikuta akiwa anachukia mno swala la mimba kwa Jeni, kwani hakuwa anampenda hata kidogo. Katika maisha yake Lameki alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anampenda wasichana wengi sana. Na alikuwa haoni shida kabisa kumwambia msichana ambaye alikuwa amemchoka kwamba hamtaki. Alikuwa adumu kabisa na mwanamke katika mahusiano kwa mwaka mzima, lakini alipokutana na Isabela aliamua kubadilika kwa sababu alikuwa anahisi kumpenda zaidi msichana huyo na kutaka kabisa kumfanya sio kuakalia kwa kumsaliti. Leo hii Jeni anasema kwamba alikuwa na mimba ya Lameki, wakati ndio kwanza Lameki alikuwa ameweza kurudisha mahusiano na mwanamke aliyekuwa anampenda.
Alikuwa anahisi kuchanganyikiwa na kuwa mtu aliyokuwa na hasira kweli kweli. Jeni alikubali kuchukua kile kikopo na kisha kufanya kama ambavyo Lameki alikuwa amemwambia. Aliingia msalani na kisha kuweka haja ndogo na kisha kumpatia. Najua unashindwa kabisa kuniamini, lakini ukweli utaupata tu. Lameki alipokea pasipo kumjibu kitu chochote kile na kisha kuondoka. Alikwenda mpaka ambapo alikuwepo mama yake akiwa anamsubiri, akamwomba waondoke. Aliwasha gari na kisha kwenda mpaka katika hospitali nyingine. Mama, naomba nisubiri dakika 5 na kuja. Lameki aliingia mpaka ndani na kisha kumpatia daktari ule mkojo wa upime. Mara baada ya muda ndipo Lameki alipogundua kwamba kumbe kweli Jeni alikuwa na mimba. Akarudi mpaka ndani ya gari akiwa hana raha kabisa Lameki. Vipi, mbona sikuelewi na hapo hospitali tumefuata kitu gani? Aliuliza vile mamake na Lameki. Nilikuja kuthibitisha juu ya ujauzito wa Jeni. Mama, Jeni ni kweli kabisa ana mimba. Nitafanya kitu gani mama? Naomba nisaidie hapa. Sasa nitakusaidiaje mwanangu? Zungumza na Jeni, muulize anahitaji nini nimpatie kusudi atoe hiyo mimba. Mimi sitaji kabisa kuzaa naye. Nahisi kumkosa Isabela endapo akijua kwamba nimempatia mimba Jeni. Yaani bora itolewe tu. Lameki alionyesha kuchanganyikiwa kweli kweli. Mama yake akamliwaza. Ni jambo kubwa sana hilo mwanangu. Sidhani kabisa kama napaswa kufanya hivyo. Ila kwa upande wangu Jeni simuhitaji tena. Unajua tangu nilivyojua kwamba yeye ndiye aliyefanya yale mambo, basi moyo wangu umemkinai kabisa. Mwanzo sikuwa najua kabisa tabia zake. Nikampenda, lakini kumbe alikuwa ni shetani. Lakini tutajua tu cha kufanya mwanangu. Lameki alimpeleka mama yake mpaka nyumbani na kisha yeye alienda kwake. Hakuthubutu kabisa kumwambia chochote Isabela. Siku iliyofuata mama yake na Lameki alienda mpaka polisi mara baada ya kusikia kwamba Jeni alikuwa ameshatoka hospitali na kupelekwa rumande. Alipofika polisi aliomba kuzungumza na Jeni. Kama Lameki anitaki tena mimi na hataki kabisa hii mimba, hakuna shida. Mimi nitaitoa tu, lakini naomba umwambie kwamba nitoe hapa polisi. Ikiwezekana na kesi haifute kabisa. Nampatia siku moja tu ambayo ni kesho, au ameshakamilisha. Alizungumza vile Jeni kwa kujiamini kweli kweli. Mama Lameki aliamua kumwambia mwanae kwamba wafute ile kesi, alafu ndipo Jeni atatoa mimba. Lameki akaona akubali. Dennis pamoja na Jeni wakawa huru, maana kesi yao tayari ilikuwa imeshafutwa. Lameki alimchukua Jeni moja kwa moja na kumpeleka hospitali ambayo alikuwa anajua yeye. Mara baada ya kufika, daktari akamuingiza Jeni katika chumba maalum na kamtaka alale kwenye kitanda chale na kisha atoe nguo yake ya chini. Hawezi kunitoa ujauzito wangu mimi kirahisi kama hivyo. Nitawashtaki kama mkiendelea. Utanishtaki kivipi wakati mmeshakubaliana na mpenzi wako mje kutoa mimba? Mimi sijakubaliana na mtu yoyote ule kwamba nije kutoa mimba hapa. Amenilazimisha. Sasa ni hivi, tupange dili mimi pamoja na wewe. Kifupi ni kwamba hii mimba haitolewi. Naomba umdanganye kwamba ushanitoa na nitakulipa pesa. Kama hutaki basi naenda kuwashtaki. Okay, basi hakuna shida, nitafanya hivyo. Daktari alikubali kucheza dili na Jeni. Alimwongopea Lameki kwamba alikuwa ameshafanya kazi ya kumtoa mimba Jeni. Lameki, ni kwa nini umefuta kesi bila mimi kuniambia? Hii yote ina maana gani? Aliuliza vile Isabela kwa hasira kweli kweli. Naomba nisikilize Isabela. Wale wote ni marafiki zangu wale. Nimeamua sasa tuwasamehe, kwa hivyo mimi na wewe tuangalie maisha yetu sasa hivi. Lameki aliamua kudanganya vile mpaka Isabela kaelewa na kuamua kuendelea tu na kazi zake. Simu ya Lameki ilianza kuita. Alikuwa ni Jeni ambaye alikuwa amempigia. Lameki alipokea. Nataka kuonana na wewe kwenye saa 12 jioni, alizungumza vile Jeni. Una shida gani? Mimi sina muda wa kuonana na wewe, naomba usinisumbue Jeni. Lazima nikusumbue kwa sababu na kiumbe chako tumboni. Jeni alijibu vile. Kwa hivyo na mimba nyingine, si ndio eh? Lameki aliuliza vile kwa dharau huku akiwa makini sana Isabela asiweze kusikia. Ni ile ile maana sikuitoa ile. Siwezi kutoa mimba mimi, umenielewa sijui Lameki? Nilimwomba daktari asinitoe. Njoo kwangu leo, kama huwezi kuja basi nitakuja mimi mwenyewe. Bye. Jeni alizungumza vile kwa jeuri sana na kisha kukata simu. Lameki jasho lilianza kumtoka. Aliamua kumpigia simu mama yake na kumweleza kile ambacho Jeni alikuwa amemwambia. Mama Lameki aliamua kumpigia simu Jeni. Jeni, hivyo umekusudia kitu gani kwa Lameki? Hata ukifanya kitu gani mwanangu hawezi kabisa kuwa na wewe. Sasa wewe baki na hiyo mimba, lakini tambua kwamba haina baba. Usinichekeshe kabisa we mama. Yaani hapa nakwambia kitu kitu. Wewe mwanamke gani usiyekuwa na huruma wewe? Mbona wewe ukutoa mimba ya Lameki? Sasa sitaki mnipigie simu. Jeni alijibu vile kwa jeuri na kisha kukata simu. Mama Lameki alimjulisha mwanae vile ambavyo alikuwa amejibiwa.
Lameki aliamua kuchukua gari na kwenda kwa Jeni. Karibu mpenzi, sikutegemea kabisa kama utawahi kuja, kumbe una ahadi za kizungwe, alizungumza vile Jeni huku akiwa na tabasamu. Hivi wewe Jeni, unajua kama mimi sikupendi kabisa? Nimekuja hapa kwa sababu sitaki ukanyage tena kwangu. Hilo ukae ukijua kabisa. Ungekuwa unipende kweli usingenipa hii mimba. Labda nikwambie kitu Lameki. Mimi sitojali chochote ambacho utakachosema, sawa? Kwani wewe unataka kitu gani kwangu Jeni? Aliuliza vile Lameki kwa hasira kweli kweli. Mimi nataka ukubali kulea ujauzito. Jeni alijibu vile, siwezi kamwe. Ina kama kuzani tazana Isabela, lakini sio wewe. Nakwambia katoe hiyo mimba. Nasema kwamba sitoi Lameki. Jeni alijibu vile kwa ukali kweli kweli. Okay, sawa. Basi ubaki nayo tu, lakini mimi usinisumbue kwa chochote kile. Kwa heri. Lameki alizungumza vile na kuondoka. Jeni akamwahi na kumshika mkono. Unaondokaje sasa wakati hatujamaliza kuzungumza? Tulishamaliza mimi hivyo. Naomba niache. Sikuache Lameki. Jeni alijibu vile huku akiwa anaendelea tu kumng'ang'ania Lameki. Lameki alimpiga kofi zito likamfanya Jeni apepesuke na kuanguka chini. Lameki alikuwa anaondoka. Jeni alikuwa bado tu mbishi, akamwahi na kumshika mguu kusudi asiondoke. Alimpiga teke la nguvu lililompata Jeni tumboni na kumfanya alie kweli kweli kwa maumivu. Alipiga yowe na kuanza kulia huku akiwa anashikilia tumbo lake. Lameki alimsogelea haraka. Jeni. Lameki akajikuta akiwa anamuita na kushindwa kabisa kuzungumza chochote. Lameki alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Lameki, unataka kuniua? Alizungumza vile Jeni kwa shida sana huku akiwa analia. Hapana Jeni, samahani, bahati mbaya Jeni. Lameki alipagawa kweli kweli. Alimbeba Jeni akatoka na nje na kumwingiza kwenye gari. Alimwambia mlinzi afungue geti haraka. Jeni alipelekwa mpaka hospitali. Kaka, njoo uandike jina la mgonjwa, alizungumza vile nesi mmoja na kisha akaenda. Anaitwa Jennifer Jackson, umri wake ni miaka 29. Okay, ingia kwa dokta. Lameki aliingia. Anasumbuliwa na kitu gani? Dokta aliuliza vile. Ameanguka kwenye ngazi akafikia tumbo. Lameki alidanganya vile. Haya, subiri nje kidogo. Lameki alitoka na kisha kukaa kwenye benchi akiwa na mawazo. Ilikuwa ni saa 3 usiku na Isabela alikuwa anampigia kweli kweli simu. Na mke wangu. Narudi sio muda mrefu mke wangu, kuna kazi namalizia hapa. Sawa, wewe kula tu pumzike. Na okay, nakupenda. Lameki alijibu vile na kukata simu. Mara dokta akamwita Lameki na kisha akaingia kumsikiliza. Pole sana, mgonjwa wako kwa leo hutaweza kumuona, ana hali mbaya, bado tunafanya matibabu. Vipi na ujauzito umeshatoka? Lameki akajikuta akiwa anauliza vile. Hapana, amepata kama mshtuko tu na pressure ipo juu sana, lakini atakuwa sawa sawa. Okay, sawa. Lameki alilipa gharama zote ambazo zilikuwa zinatakiwa na kurudi nyumbani kwake. Alikuta Isabela amelala kwenye kochi tu. Alimbeba na kumpeleka kitandani. Alimfunika shuka na kisha alienda kuoga. Na aliporudi alijimwaga kitandani akiwa mwenye mawazo kweli kweli Lameki. Siku ya pili asubuhi Lameki aliamka na kukuta Isabela alikuwa ameshafanya kazi zote na alikuwa ameshaandaa chai mezani. Alimsogelea na kisha kumbusu akaenda kufungua kinywa. Lameki, unaonekana uko sawa tangu juzi. Tatizo nini baba? Na hapana, hakuna tatizo. Jana nilikuwa kwenye misheni fulani hivi, hata hivyo natoka nitarudi baadaye. Sawa mpenzi. Alafu nataka baada ya wiki 2 kupita uanze kazi kwenye kampuni yetu. Naona hutakiwi kabisa kukaa muda wote nyumbani mke wangu. Sawa, hakuna shida. Lameki alimalizia chai na kisha kuondoka zake. Njiani alinunua chakula na akaenda navyo mpaka hospitali. Aliingia ndani na kumuona Jeni. Jeni, unaendeleaje? Kama ulivyotaka ndivyo naendelea. Sijakusudia kukuumiza, lakini tuache hayo. Nimekuletea chakula. Sitaki chakula chako Lameki. Yaani wewe ndio uliyesababisha mpaka mimi niko hapa sasa hivi. Na tena sikubali, lazima na mimi nikufungulie kesi ya kutaka kuniua. Kisa tu nimekataa kutoa mimba. Hapana Jeni, mimi sikufanya makusudi, ilikuwa ni bahati mbaya. Eti bahati mbaya eh? Wakati ulianza kunipiga tena, ondoka hapa hospitali au nipige kelele daktari aje alafu nianze kumwambia. Jeni, nakuomba usinifanyie hivyo. Niko tayari kulipa faini. Lameki alijaribu vile kumbembeleza Jeni. Sina shida na hiyo faini. Mimi nataka ukaoze jela kweli kweli. Kwanza meseji ambazo alikuwa ananitumia mama yako nitoe mimba ninazo kama ushahidi. Lameki alibaki tu kimya akiwa anawaza. Msikiliza Jeni, mimi nakuomba sana, kwani wewe unatakaje? Lakini Lameki alipata hofu sana kutaka mama yake naye aingie kwenye matatizo yoyote yale.
Akaona ajaribu sasa kuwa mpole kwa Jeni. Kama nataka nisiongee chochote polisi, naomba tukubaliane kwamba utakuwa na mimi na tutalea mimba mpaka nikijifungua. Lameki alibaki tu kimya, maana ndo jambo ambalo alikuwa alitaki hata kulisikia kuhusu kuzaa na Jeni. Mbona kimya, kujibu huwezi au? Jeni, tambua kwamba mimi nampenda sana Isabela kuliko kitu chochote kile. Hiki ambacho nakifanya wewe utapelekea kusababisha nipoteze furaha yangu. Basi kama hutaki unaweza kuondoka. Jeni alikuwa mkali kama sio mgonjwa hivi. Okay, basi nimekuelewa. Nitaelea hiyo mimba, lakini nakuomba usimsumbue kabisa Isabela, na asijue kitu chochote kile mpaka nitakapomwambia mwenyewe. Lameki alijibu vile kinyonge. Mara daktari alikuja na kisha kutoa ruhusa kwa Jeni. Kwa sasa hivi Jeni hatakiwi kufanya kazi kubwa mpaka atakapopumzika miezi miwili. Okay, nashukuru sana dokta. Lameki alimchukua Jeni na kisha kumrudisha kwake. Njaa inaniuma sana, alizungumza vile Jeni huku akiwa anakaa kwenye sofa. Da. Sasa utakula kitu gani na chakula tumeacha pale hospitali? Lameki alijibu vile. Kwenye friji kuna samaki pamoja na nyama ya kuku na ya ng'ombe pia. Lakini nataka kula ndizi na nyama. Lakini basi ngoja nikuandalie. Lameki alipika haraka haraka kwa sababu jiko lilikuwa la gesi. Chakula kiliiva mapema na akaweka mezani. Alifanya vile kwa sababu alikuwa anajua kwamba Jeni alikuwa ni mgonjwa kwa wakati ule. Sasa mimi naondoka, chakula kile pale. Okay, lakini usije ukanigeuka Lameki. Usijali. Lameki aliondoka zake kazini. Jeni aliamka kivivu na kisha kupakua chakula ale. Mara mlango uligongwa. Alipoenda kufungua alikuwa ni Dennis. Pale pale sura yake ilinyong'onyea Jeni. Umefuata kitu gani hapa nyumbani kwangu Dennis? Jeni aliuliza vile kwa hasira kweli kweli. Jamani, hata karibu tu hakuna. Yaani hata salamu tu inakushinda Jeni? Dennis alijibu vile kwa upole. Salamu sio muhimu kabisa kwangu, hasa kwa mtu kama wewe. Please wasema shida yako uondoke, nifunge mlango wangu. Jeni, kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Hebu nikaribishe basi ujue kwamba nimekuja kwa lengo lipi. Dennis aliamua kuingia mpaka ndani. Alikaa kwenye kochi na Jeni naye akarudisha mlango akakaa. Haya, nakusikiliza. Kilichoendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Adui wa Maisha. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.